Na kile ambacho tulikifanya katika mechi iliyopita, kufanya marekebisho kwa yale ambayo tulikosea, lakini kwenye yale mazuri pia tumeondoka nayo mpaka kufikia leo siku ya mwisho ya mazoezi, wote tuko salama.
Bila shaka Tausi watakuja kuonyesha kitu cha tofauti, kwa maana kuna wachezaji ambao mmewahi kucheza nao Simba na wamecheza kwa mafanikio. Nadhani inaenda kuongeza ugumu na mechi itakuwa na pressure kubwa.
No, haitakuwa ngumu sana na haitakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu tayari karibuni timu nzima tumeshacheza mechi kubwa, na wao kuwa na wachezaji ambao walipita Simba it's okay, kwa sababu ni mojawapo ya mchezaji kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi sioni kama itakuwa ngumu sana kwetu sisi.
Mmeplan kufanya kitu gani kwenye mchezo wenu wa mwisho kabisa?
Sisi kama wachezaji, sisi ni target yetu ni ile ile. Hatuna plani nyingine kwamba tuna kitu kingine ambacho tumekuja nacho. No. Plani yetu ni ile ile kwamba kufocus katika kila mchezo ambao unakuja mbele yetu kuweza kupata matokeo. Hicho ndo tulichofocus nacho.
Maana mnaweza mkasema kwamba kila mchezaji aondoke na goli lake.
Ikitokea ni hivyo inshallah tutashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kukataa pia. Ikitokea ni zawadi tumepewa, it's okay.
Na inawezekana.
Vyote inawezekana.
Aisha, unacheza eneo la ushambuliaji. Yupi beki bora kwako kwenye msimu huu, lakini pia beki ambaye amekupa nyakati ngumu sana mpaka hivi sasa?
Mpaka dakika hii si swali gumu.
Yupi beki bora kwako?
Au hayupo?
Kwa namna ambavyo umecheza, uso wanakukaba, si unajua miziki yao? Yupo unaona da, huyu sio mchezo huyu. Hata wawili.
Kwangu mimi labda ningesema ni ana Katunzi alinipa changamoto kidogo kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya ligi. Ya nahisi ni maybe ni yeye peke yake. Lakini wengine hao wote na wamudu isipokuwa kawaida, isipokuwa yani unakuta ile yani purukushani lazima ziwepo.
Kawaida.
Yani kwenye mpira purukushani lazima ziwepo. Na unakuta mtu labda kama mimi kanizidi mwili. Anaamini kwamba yeye akinipush atafanikiwa. Yeah. Lakini to me ningeona ni huyo.